Yes, bwana, leo ilifanyika mahafali ya kuhitimu darasa la saba of course, na moja kati ya wanafunzi ambao wamepata nafasi hiyo ya kuhitimu darasa la saba au kidato cha saba ni pamoja na Official Jaina au Rukaiaya. Na siku za nyuma kidogo, Rukaiaya alichukua nafasi yake sana kwenye mitandao ya kijamii na kutrend kutokana na kipaji ambacho yuko nacho ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. So far so good, alichukua nafasi yake, na tunafahamu kwamba Rukaiaya ni moja kati ya watoto ambao sometimes huwa wanaimbaga cover za baadhi ya wasanii kutoka Tanzania, haswa cover ya nyimbo za Nandy au Zuchu. Nakumbuka last time aliimba nyimbo ya Zuchu mpaka Zuchu alivutia waya na wakakutana wakapiga stori mbili tatu, so ikawa ni moja kati ya mafanikio ambayo kayapata au ndoto ambazo amezilenga yeye akiwa kama mtoto ambaye anatamani kufika kwenye level za mziki wa kimataifa. So far so good, leo anamaliza elimu yake ya msingi, lakini pia alichukua elimu yake pia katika baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa akimsifu au akisifu serikali, akimsifu hayati rais wetu Magufuli siku za nyuma kidogo. So pia zilichukua time yake na watu wakawa wanatega masikio yao kusikiliza what's going on kwa huyu mtoto mwenye kipaji kikubwa sana. So far so good, ikawa imeenda hivyo. So leo anahitimu darasa la saba na nimepata time ya kufika mpaka shuleni kwao kupiga naye story mbili tatu, lakini pia nikapiga story na mwalimu wake. Mwalimu wake mwenyewe amezungumzia vitu vingi sana, Mwalimu Side au Mwalimu Saidi.
Heshima yako mwalimu.
Kwema, habari?
Safi, kwema kabisa.
Fresh kabisa.
Kwanza cha kwanza hongera sana kwa sababu leo tumetambua kipaji cha mtoto Rukaiaya. Labda kwa upande wako ukiwa kama mwalimu, unajua umeishi naye muda mrefu sana, umemfundisha mambo mengi sana.
Ya, of course toka nimeanza kumfahamu Rukaiaya ni mwanafunzi ambaye kwanza kitaaluma anajitahidi sana, lakini pia kwenye upande wa kipaji ni mwanamuziki wa muda mrefu hapa shuleni kwetu na kama unavyoona katika mambo mengi ya mahafali na nini, ni msanii ambaye huwa tunamtegemea sana kwa sasa
Kwa kila mahafali inapotokea huwa ana perform.
huwa ana perform kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao, na sisi kama walimu pia tunamsupport kwa kumtia moyo ni namna gani aweze kufanya ili kipaji chake aweze kukitumia vizuri, lakini pia asiache upande mwingine wa elimu.
Zipo shule nyingi sana zina wanafunzi kama hao wenye vipaji, lakini wao kuwa support wanafunzi wao kwenye vipaji inakuwa ni vigumu sana. Nini wito wako kama mwalimu katika shule nyingine ambazo wana vipaji kama hivi?
Okay. Mimi wito wangu kama mwalimu nashauri kwenye shule nyingine pia kwa watoto ambao wana talent waweze kuwasupport, kwa sababu kwa mfano huyu ana kipaji cha mziki. Mziki umekuwa ni biashara sasa hivi. Tunaona wasanii wengi wakubwa ni tofauti na mwanzoni. Mwanzoni mtu akifanya mziki ilikuwa inaonekana ni uhuni, lakini sasa mziki umekuwa biashara kama biashara nyingine. Ndio.
Ukiwa kama mwalimu na bila kumwambia mwanafunzi wako, tuko naye hapa, tuko na mwalimu, tuko na mwanafunzi. Mwalimu hapa anataka kutoa neno kwa mwanafunzi wake ambaye pia leo ameonyesha uwezo mkubwa sana wa kuimba. Una lipi la kumwambia mwanafunzi wako?
Mimi nachotaka kumwambia mwanafunzi wangu Rukaiaya ni kwamba pamoja kwamba ana kipaji lakini asiache elimu.
Kikomo, tunajidai, tunafurahi, kwa heri wenzetu wote, tunajidai, tunafurahi, tunashukuru walimu wote, shule yetu, Kilimani yetu, fahari yetu, mimi nawe.
Tunaombeje mwalimu wetu? Najua yeye kidogo ametupush mpaka leo sisi tunaonekana sasa hivi. Mwalimu wako uko naye? Mwalimu nani anaitwa?
Mwalimu Saidi.
Mwalimu Saidi, Mwalimu Side.
Manside.
Mwalimu Side, uko na mwalimu wako Mwalimu Saidi au Mwalimu Side?
Yeah.
Tuna lipi la kumwambia mwalimu?
La kwanza namshukuru sana kwa kunifundisha na kwa kuniendeleza kwa kipaji changu hadi sasa hivi. Asante sana kwa kunifunza.
Mwalimu Side umekuwa labda ni mwalimu ambaye unapendwa sana na wanafunzi wako. Unaona wengine wana smile wanakuona. Jamani, Mwalimu Side tuko naye hapa. Kama mtu ana kipaji amwone Mwalimu Side hapa, si ndio hivyo?
Sawa.
Mwalimu Side yuko hapa, mwalimu mwambie lolote. Usimuone aibu. Leo yuko kama dadi. Leo yuko kama Side. Leo mnamaliza shule. Mwalimu Saidi yuko naye hapa.
Namshukuru sana kama alikuwa anatufundisha sana darasani, na mwingine alikuwa anatuelezea kila kitu alichopitia, yaani mpaka wanafunzi wanampenda sana, ndio maana namshukuru. Na yeye alikuwa ni mwimbaji mziki, kuna mwimbo aliimba.
Huyu wewe mbea wewe. Sidi kata. Bwana, tuko na Mwalimu Side, tuko na baadhi ya wanafunzi wa shule hii ya Kilimani, lakini pia tuko na Rukaiya, moja kati ya wanafunzi ambao leo wameonyesha vipaji vikubwa sana. Kikubwa sana pia Mwalimu Side pia naye ni msanii anaimba.
Yeah.
Tupe kidogo akapela mwalimu.
Yeah, bado nawaza vipi utapata mwangaza. Wengi wamezungumza, wameonekana wanacheza, nami nashika kipaza, sitaki kupalaza, kwani tukinyamaza sumu tutaisambaza.
Asante sana.
Yeah.
Bwana Mwalimu Side kapiga mistari noma noma. Asante sana. Hii ni Furaha TV na Yusuf Wali, tuko hapa shule ya Kilimani. Leo ni mahafali ya darasa la saba na tumekuja kwa ajili ya kupeana updates mbili tatu kwa sababu tunajua leo tuko na Rukaiya. Asante sana kwa ambaye amesha subscribe Furaha TV na kwa kwanza kupata more updates, more notification.